Bibi wa miaka 90 alimzaa mtoto, sisi tunashindwaje? Kwa sababu Mungu akishaona kwamba wewe huna uwezo wa kukamilisha, ila unapambana, yeye ndiye anapoleta nguvu. Kuna wakati Yoshua alipigana akaona kama vile jua linataka kumzuia kwa sababu giza linaingia, akamwomba Mungu arudishe saa nyuma. Akaliambia jua, simama hapo hapo ulipo, na jua likasimama. Akapambana, akapambana. Mungu alivyomuona ile nia yake ya kupambana, anasema kwamba Mungu alishusha mvua ya mawe, achana na hivi mawe vidogo vidogo vya barafu. Ilikuwa ni jiwe linashuka moja lina kilo 100 mpaka 200, na likishuka linapiga maaskari. Walishushiwa mvua ya mawe. Ndipo Biblia inaposema waliouawa na Mungu siku ile walikuwa ni wengi kuliko wale waliouawa na Yoshua. Mimi nataka nikuongezee imani katika siku ya leo. Msijione ni wadogo, Mungu wenu ana nguvu. Na ndio maana nakwambia ukiwaza madogo utapokea yaliyo madogo, ukiwaza makubwa utapokea yaliyo makubwa. Na ndio namalizia kusema wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Ni nini ambacho unasema umeshindwa? Ila anasema kwa kuwa mmekuwa na upungufu wa imani, kitu cha kuwabusti. Bwana Yesu asifiwe. Kama mmeshindwa sasa, kitu cha kuwabusti ni kanisa sasa kufunga na kuomba. Ndio maana anasema jambo la namna hii, lakini namna hii kwa jinsi mlivyo, kitakachowabusti haitatoka isipokuwa kwa kusali na kufunga. Imani inaongezwa saa nyingine kwa kukusanyika, lakini kuna wakati shetani anakuzuia nyumbani, uko tu nyumbani, tena uko hauna kazi na unasikia kanisani kuna jambo, hauji. Imani inapokuwa dhaifu, kinachobusti imani ni kufunga na kuomba, maombi binafsi, maombi ya familia. Na ndio maana nilikuwa nasema wakati mwingine, njoo hapa kanisani, sio mpaka upate backup ya watu, ni wewe mwenyewe na Roho Mtakatifu. Funga mlango, kaa hapa, lia na Mungu. Ukimaliza, kwa kweli box lina utakatifu wa Bwana unaoliombea, weka maombi humu na mashemasi na ile kamati ya maombi, wekeni ratiba ya kuliombea hili boksi kila wiki. Kuwe na mtu ambaye anakuja analishika na kuliombea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona maajabu.